Mtazamaji wa The Minutes TV, right now niko Muhimbili, nipo sehemu ambapo umehifadhiwa mwili wa marehemu Mzee Majuto. Nipo na moja kati ya watu ambao ni mashabiki zake, ni marafiki zake wa karibu, na pia atatupa story kidogo kuhusu Mzee Majuto, alimfahamu vipi na mpaka saizi yuko hapa na ni kwa nini. Atajitambulisha kwa majina na mambo mengine. Habari ya kazi?
Habari ya kazi salama. Mimi naitwa Bwana Abdul Ramadhani Sekibanga.
Yes, Bwana Abduli, ulimfahamu vipi Mzee Majuto?
Mzee Majuto bwana nimemfahamu miaka mingi.
Yes.
Mimi mwenyewe ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga na ninaishi huko maeneo ya Donge.
Yes.
Kwa hiyo Mzee Majuto nimeanza kumjua nikiwa toka kati niko mdogo darasa la kwanza, yani kuanzia anachipukia darasa la kwanza namjua wakati anaigiza akiwa bado hajaanza kuonyeshwa katika TV.
Yes.
Namsikiliza tu kwenye redio.
Yes.
Ndio nimeanza kumjua mpaka dakika hii. Mzee Majuto bado naendelea kumfahamu na ni jirani, namfahamu kama ni mzee tu pale mtaani. Mimi nakokaa Donge, yeye kwa mbele yake, mimi niko kwa nyuma yake.
Toka darasa la kwanza mpaka sasa hivi umekuwa ukimjua Mzee Majuto. Tabia gani ambazo zilikuwa zinakuvutia sana kutoka kwa Mzee Majuto?
Mzee Majuto kwanza tabia zinazovutia da. Kwanza tabia zake ni nyingi sana. Kwanza pili, sababu Mzee Majuto unaweza kuja ukamkuta labda kaa barazani, kama mnapiga naye story.
Yes. Yes.
Piga naye story hapo hapo akaanza kuwachekesha, basi vichekesho vichekesho, basi mkawa hamna mbavu. Mpaka saa nyingine najisikia yani nikijisikia kucheka, ngoja ngoja nikimbilie kwa Mzee Majuto.
Okay.
Nakimbilia kwa Mzee Majuto, naenda pale barazani kwake, yani niende tu, nikifika tu basi tu nijisikie kucheka anichekeshe.
Yes.
Kwa hiyo Mzee Majuto kwa kweli nimemzoea sana.
Yeah.
Hadi nimemzoea muda mrefu sana toka miaka hiyo nilosema mpaka dakika hii. Kwa kweli
Taarifa ya msiba ilikukuta katika mazingira gani?
yani taarifa ya msiba ilinikuta mida kama saa 3 ya usiku.
Saa 3 ya usiku jana.
Jana saa 3 ya usiku nikiwa maeneo ya Buguruni.
Ndio.
Nyumbani kwangu nimekaa ndo nikaikuta taarifa ya msiba, Mzee Majuto amefariki. Na muda huo huo usiku sikuamini, tukachukua gari kaja mpaka hapa Muhimbili. Kweli kuja hapa Muhimbili tukakuta mwili wake, baada ya wasanii wakauchukua mwili wake ndo wakaanza kuhifadhi, kuingiza mochwari. Na nikaondoka mida kama saa 4. Niliondoka mida hiyo basi.
Taratibu za kusafirisha msiba unazijua?
Taratibu za kusafirisha msiba jinsi walivyosema. Walisema kwa hiyo msiba hautakuwa yani watu wote watakutana hapa Muhimbili, hautakuwa kule Vingunguti.
Okay.
Isipokuwa watakutana hapa majira saa 8 watauchukua mwili wake. Wakishauchukua mwili wake labda sijui ndo safari inaanza, lakini kuna tetesi ambazo nasikia wanasema mara sijui wataupeleka KMJ kwenda kuagwa, lakini taarifa ninazosikia mimi ni hivyo, sijasikia kama KMJ, labda kama watakuwa wamebadilisha.